Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Dar es Salaam Young Africans wanasonga mbele kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup baada ya kuwatupa nje Dodoma Jiji kwenye mchezo ambao Young Africans wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Magoli Young Africans yakifungwa na Clement Mzize bao la pili, huku bao lingine Dodoma Jiji wakijifunga kutokana na cross ambayo ilichezwa na Augustine Okrah Magic. Wao walimuita ni mlevi baada ya kusajiliwa na Young Africans, lakini anazidi kuonesha ubora na ukubwa wake na namna gani anaweza kuifanya klabu ya Dar es Salaam Africans kuendelea kunufaika na ubora wake. Sasa baada ya mchezo kutamatika, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe akarejea kile ambacho alikisema mchambuzi wa soka kupitia Clouds FM. Alisema ya kwamba hatashangaa kuona tena Young Africans kwa siku ya leo ikitolewa. Mkazuzu alisema sitoshangaa ikitokea kama Simba jana, yakatokea kama ya Simba, kwa maana Simba walitolewa juzi jana na Mashujaa Football Club kwenye dimba la Lake Tanganyika kule Kigoma baada ya kufungwa kwa mikwaju ya penati na Mashujaa Football Club. Aliposema mchambuzi wa soka huyo baada ya mchezo kutamatika, Ali Kamwe anamwambia haya, shangaa baba shangaa, kisha akaweka emoji za kucheka za kutosha kabisa kuashiria kwamba amemziba mdomo. Alifikiri Young Africans ni timu lele mama kama ambavyo ipo Simba Sports Club kwa msimu huu. Hii ni timu ambayo inahitaji makombe, hii ni timu ambayo inahitaji kutetea ubingwa wake kwa mara nyingine tena, na hizi ni salamu nzito kwa wachambuzi wa soka Tanzania kuendelea kuamini ya kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu bora mno msimu huu, inahitaji kuchukua ubingwa CRDB Bank Federation Cup, lakini pia wanahitaji kuchukua ubingwa wa NBC Premier League kama ambavyo walifanya msimu uliopita. Je, wananchi kwa ubora walionao wataweza kufanikisha hili? Wananchi wataweza kutimiza ndoto ya mashabiki wa Young Africans kuendelea kufurahi, kuendelea kuenjoy maisha ya mafanikio ya kikosi cha Young Africans kupitia kocha Miguel Angel Gamondi? Young Africans kwenye ubora wa hali ya juu pale ambapo wengi hawakuamini kama wanaweza akarejea kwenye ubora kama huu, lakini wamekuja na maswali magumu ambayo yamewauliza wameshindwa kuyajibu Dodoma Jiji, na hatimaye wakapoteza mchezo kwa bao 2-0 wakiwa kwenye ardhi ya nyumbani, tukishuhudia baadhi ya wachezaji kwenye ubora wa hali ya juu, na hawa ndio Young Africans ambao wanahitaji kubeba ubingwa wa ligi kuu, lakini pia wanahitaji kombe la CRDB Bank Federation Cup. Kumbuka timu itakayotoa taji hili itakuwa imeandika historia baada ya kubadilishwa kombe wanachukua wao. Kumbuka kombe la ligi kuu lilibadilishwa na timu ya kwanza kuchukua ilikuwa ni Dar es Salaam Young Africans. Je, nini maoni yako kuhusu mchambuzi huyo wa soka aliyesema kwamba hatoshangaa Young Africans kutolewa na Dodoma Jiji na wameshindwa kuwatoa wananchi? Una maoni gani kuhusu hiki? Asante na bye bye.